Mjomba.
Oya mjomba, nini wewe mbona kuja kimya kimya mshikaji wangu?
Kisiki. Ankoli. Mjomba.
Hey. Mjomba karibu sana.
Mjomba nimekumisi mjomba.
Au nizidi mimi yani. Jamani nimekuumiza ile nilipokuona yani nimefurahi. Kama niko nasalimia bwana.
We mjomba. Mjomba.
Hey. Mjomba karibu sana yani.
Mjomba.
Hey.
Kweli mjini hamna mtu mweusi mjomba. Hadi wewe uko mweupe.
Kawaida bwana.
Mjomba, maji mengi.
Hata wewe mjomba ni ukuwa kuna wanyama fulani kule kijijini umefanana nao wale wanaoruka kwenye miti kama ngedere wale. Wanaitwa kima wale. Umefanana nao mjomba.
Mjomba matusi hayo mjomba.
Hamna, mimi nimetoa mfano tu.
Haya mjomba, za hapa.
Yaani hapa salama tu, naona nini mjomba umeniletea mazawadi manini yani?
Ah, mjomba majani tu.
Kwa yote hayo mjomba.
Ah, wote wapi bwana mjomba hizi nguo bwana mjomba?
Karibu bwana sana.
Asante mjomba.
Vipi harakati?
Ah, Mungu mwema. Mungu ashukuriwe Mungu. Mjomba, miaka dali kidogo. Nimekumisi mjomba wangu. Mjomba kwa mjini bwana.
Ushushe bagi mjomba.
Ah, mjomba mimi ndo nimekuja na ibegi sio kushusha tu. Ah, ibegi mjomba nitahamia kabisa ndani. Mjomba. Nitakaa ndani kabisa.
Mimi naona mizawadi mingi.
Ah, mjomba hapa bwana, hapa kuna vinguo vyangu tu mjomba. Unajua ni mjomba wako bwana. Sasa bwana mjomba, mimi bwana nimechoka. Nimechoka maisha ya kukimbizana na ngedere, nimechoka maisha ya kukimbizana na kima. Mjomba, kila saa huku kwenye pori, huku kwenye pori, mjomba, nimeamua kuja kupumzika wa Dar es Salaam.
Mjomba bwana unazingua bwana. Sasa wewe unachokaje kijijini wakati ndio maisha yetu haya?
Ah, mjomba, jembe linakomaza mjomba we. Mjomba nawe.
Unajua mjomba, kuna kitu kimoja nataka nikupange. Unajua kule kijijini wewe ndio kuna kukufaa kule. Unalima nini? Umeshaona? Alafu isitoshe kule kuna wanyama wengi, unaweza ukawinda winda nini? Wewe uone sasa mjomba wangu umependeza, umenawili, unang'aa, umenawili.
Na wewe usi wako sasa.
Mjomba sikushindi wewe.
Yaani
Yaani mjomba, marehemu dada yangu alikuwa kinachonishangaza wewe kuwa mweupe. Mjomba kweli mjini hamna mtu mweusi. Mjomba.
yaani sasa mimi mama yangu unajua yule alikuwa mweupe kwa nini? Alifanana na mama yake. Na wewe?
Nilifanana?
Na mama yako.
Na wewe?
Mimi simefanana na baba.
Ninyi. No. Yaani mama yako alikuwa mweusi. Yaani huko hivyo. Kinachonishangaza ndio hapo. Na mimi nimeamini kweli mjini nikinywa maji mengi. Ah, mjomba mimi nakuwa mweupe kama wewe.
Ah, utakunywa mjomba, utakunywa.
Sasa mjomba, mimi nimetoka kukimbizana kelele.
Sasa mjomba, mimi sijaelewa kitu kimoja hapa.
Mjomba wangu.
Wewe umeniambia kwamba kijijini sijui umechoka sijui nini nini. Yaani umetoka kuja huku kupumzika pumzika kidogo, kubadilisha upepo au yani ndo mazima, yani sija kusoma kipengele chako hicho hapo.
Mjomba, hey, upepo wa Dar es Salaam bwana nilikuwa nausikia tu. Lakini nilipokuwa kwenye gari, nilipoanza kuingia ingia Dar es Salaam, ulikuwa unanipepea. Nikaona mjomba hapa hapa mimi nimefika bwana. Mimi mjomba kurudi shamba bwana jembe linakomaza mjomba, hebu niache nipumzike kwanza eh. Mjomba naye, mjomba wangu wewe. Napojisikia mwenyewe kama nataka miaka 40, 20. Ah, mjomba. Mjomba nawe. Kwani tatizo lako nini mjomba?
Mjomba, mjini bila mipango utaumbuka. Yaani ukitaka kuja mjini jipange, usikurupuke. Sasa wewe mjomba unaona mimi nipo mimi kama mimi tu, alafu kigeto chenyewe ndio chako chumba kimoja na niisha kwa mtu mzima na yeye mtu mzima baba zima, tunaishi vipi sasa kwenye chumba kimoja kama hicho hapo?
Yaani hapa mimi nimekuja ndo nimefika hapa mjomba. Tena usipoteze muda mjomba, hebu peleka mabegi ndani haya.
Ah.
Eh, maana upepo wa Dar es Salaam yani nilipokuwa nafika tu upepo ulikuwa unanipepea. Nika najua Dar es Salaam. Mjomba naye.
Sasa hebu mjomba nisikilize kwanza.
Eh.
Tunaishi vipi sasa kwenye kigeto hicho hapo?
Ah, mjomba. Eh? Mimi nilikuwa nakuelewa umesahau kipindi kile. Mbona sikujiuliza nilikuwa naishi naye kivipi? Eh? Ah, leo ndo mwanzo kuona haya. Mjomba, hapo mbona chumba kikubwa tu hiki? Futi 12 hiki.
Sasa tofautisha kitu unachonilea wewe, mimi niko podogo yani sitambui tambui wala nini. Sasa hivi nishakuwa mkubwa, tunaishi vipi mjomba? Mbona unaleta mazingira sio na wewe? Ah.
Mjomba, mjomba kumbuka mimi mama yako mjomba. Eh? Nikimkumbuka tu marehemu dada yangu mjomba, unalala. Yaani nikimkumbuka tu unalala tu mjomba. Mjomba sasa mimi sitaki kufikia huko. Oh, mjomba hebu beba chukua mabegi peleka ndani bwana.
Alidi haipindi.
Yaani mjomba na hii mbegu fupi si imetoka wapi? Hii mbegu fupi. Yaani mama, yaani marehemu mamako ndiye alikuwa anahangaika.
Na michezo wanaofanya kumi italipuka.
Ah, bwana mjomba bwana.
Hebu toa hilo benchi hapo, mimi nitoe begi.
Mjomba, mjomba una ila wewe? Ah, pita bwana mjomba bwana. Ah. Mjomba kama kuna maji ya kunywa niletee bwana. Mjomba.
Hey.
Ah, kisiki.
Niambie ile ile kama kawaida.
Ankoli. Cha mpingo. Mjomba.
Hey.
Nakuona mjomba hapo unafanya mambo.
Hey, ndio hivyo yani mazingira fulani nataka niandae nitoe dongo, si unajua? Eh.
Yaani mjomba nimekukubali mjomba. Unajua nimekaa nikafikiria wajomba zangu wote niende kwa mjomba gani? Nikasema niende kwa Kisiki.
Ah?
Maana nikajumlisha, nikagawanya, nikatoa, nikazidisha, nikapata jibu.
Eh. Eh.
Ah, Kisiki fighter, mpiganaji.
Mimi si msela mjomba.
Wewe mjomba msela eh?
Ah, mimi msela.
Ah, mimi nakuona mjomba msela eh.
Eh.
Sasa mimi mjomba, mimi natoka. Sawa eh? Hilo dongo unaotoa hilo ugali wangu utaniwekea sawa? Maki kama nusu saa hivi au dakika 15 utakuwa nisharudi.
Baridi ila mjomba nini? Hasa bwana mchawi unga. Yaani unga robo. Kwa hiyo kama vipi yani mjomba ile ungesubiria subiria kidogo nini, alafu baadaye tukaja kufanya taa wote, wewe ukapata matonge kadhaa, mimi matonge kadhaa yani.
Ah, mjomba. Kama vipi ugali wewe ukishamaliza kusonga ukisha ukate kati. Kwa kipande chako changu niwekee. Huko tutakuwa tumeenda mbali mjomba. Mimi si unajua mimi mdo mkubwa.
Eh.
Niwekee mpaka nirudi. Usile mpaka nirudi.
Ah.
Sawa mjomba. Maana mjomba, maandiko yanasema waheshimu wazazi wako upate heri na fanaka na maisha mengi duniani. Sasa kula mjomba, upungukiwe miaka ya kuishi.
Baridi mjomba.
Eh, mjomba, adabu jambo la msingi sana. Imeandikwa waheshimu wazazi wako upate heri na fanaka. Usile mpaka nirudi mjomba, sawa?
Vumilia mjomba. Wewe ndio ukubwa. Ha! Wewe Tunda.
Na siku
Wewe mashallah. Mama yangu wewe.
nimekuumisi. Umekuja lini?
Wewe nimekuja leo leo.
Acha uongo.
Nikaona nisikanaishe roho yangu, moyo wangu na macho na mboni zangu zisikae pasipo kuona wewe. Nimetoka huko nyumbani, nimekuja kutafuta mama watoto, mama Chanja. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema.
Nimekuumisi. Tatizo lako unarudi siki kimoja.
Kitu gani hicho?
Unakuja leo kesho unaondoka. Mimi nakuwa sifaidi.
We. Tipu hii afenyani afebeki. Yaani nakwambiaje tipu hii sikuachi. Na nikiondoka nimekuacha katoto. Kana bembeleza jamani. Jamani Tunda we.
Sasa mpenzi wangu, mimi nina maongezi nawe marefu sana.
Maongezi gani tena hayo?
Ila sasa hivi ndio inaniuma. Subiri kwanza niende nyumbani, nikirudi tutaongea.
Maswala ya chakula niachie mimi. Nimeondoka nyumbani nimwacha mkwe wangu anakaangiza.
Wacha wewe.
Kisiki anakaangiza. Sasa twende nyumbani tukapige msosi, tukaongee vizuri. Na nilivyokuwa nimekumisi wewe mtoto wewe. Yaani leo hizi tatu. Ndio mwana wewe jamani.
Basi.
Mkubwaje? Na mkubwaje? Lakini nao mzuri mzito. Mwenzangu sio unakula miogo.
Hamna.
Mjomba. Nakuona upo.
Nipo mjomba.
Mjomba.
Naona ndio unarudi mjomba.
Mjomba ndo narudi mjomba.
Haujakawia?
Mjomba mimi nishakwambia. Mjomba nawe. Sasa mjomba, mimi nimekuja na mgeni wangu mjomba. Kwa naingia ndani kidogo mjomba. Sawa eh? Sawa mjomba?
Sawa.
Naenda kujipumzisha ndani. Mjomba naye. Mjomba, niko ndani. Sawa mjomba?
Sawa.
Mjomba. Kwa hiyo chakula changu utaniletea ndani sawa?
Kipo tu hapo hapo tu ukipita ni kipo.
Mjomba. Haya bwana mjomba. Mjomba. Wakitiki. Kisiki. Wakisiki.
Oi.
Hivyo na akili ona matope mfungapi?
Kwani umefanya nini mjomba?
Kisiki, kisiki unanitafuta, si ndio? Wewe mimi nilikwambiaje? Nilikwambia mimi natoka usile mpaka mimi nirudi. Si ndio nilipokuambia?
Sasa mjomba, wewe mwenyewe wakati unaondoka mimi nimeshakupangilia. Hapa unga robo. Na mimi nimekusubiria njoo inalima nifanyeje? Mimi nikaona bora tu nikate kitonge changu nini nifunyache cha kwako nikakuwekea.
Wewe kisiki, wewe. Siku moja wewe vichwa tuna akili kweli? Wote nilikwambia usile mpaka mimi nirudi wewe. Eh? Shenzi mkubwa wewe, klabu mmoja wewe. Huko tena aibu mimi wewe. Eh? Hivi sana kunidhalilisha mimi hivi?
Mjomba, Mambo mengine hapo mambo sio hayo hapo unayofanya. Kwa sababu gani? Mimi nishakwambia hapa mchawi unga. Nishakupanga mazingira yote nini, hali ngumu sasa hivi. Wewe mwenyewe umetoka hapo umeondoka huko umerudi na mgeni. Sasa mimi nafanyaje?
Wewe kisi nitakutia karibu moja, nitakutia karibu moja wewe. Wewe hujui wewe, mchezo wewe. Kwa hiyo mimi mgeni wangu hafai kukaa hapa na kula hapa hafai, si ndio?
Anafaa lakini pawe na mazingira nini maandalizi.
Wewe. Wewe mwenye sura kama tumbili wewe. Wewe.
Baridi tu. Ila mjomba nini? Mimi kila siku mjomba mimi nakupangaga wewe hapo. Usije mjini kwa kukurupuka. Wewe unakurupuka tu unakuja mjini bwana. Hali ngumu sana hivi.
Na unasemaje wewe?
Usije mjini kwa kukurupuka.
Chezi wewe, pumbavu wewe, karibu mmoja. Kile kwa ugali, yaani tumbo hili katika kwa ugali kile uchokiweka. Tumbo hili. Utaonana, subiria. Dawa moto si moto. Subiri.
Oya mjiwa. Vipi mwanangu bado umelala tu mpaka muda huu?
Hamna mwanangu, vipi? Karibu. Vipi Mishi?
Ah, mbaya tu mshikaji wangu.
Ubaya wake nini?
Mwanangu leo mishale ya asubuhi asubuhi katimba mjomba wangu kutoka bushi. Lakini sasa baada ya kutimba tumekaa dakika kadhaa kadhaa, ananiambiaje?
Ndio.
Yeye anaenda kutembea kitaani. Nikasema baridi, lakini mjomba mbona nataka kuondoka wakati mimi nipo jikoni nafanya mazingira ya dongo huku? Alafu dongo yenyewe kama unavyojua robo tu mshikaji wangu, wewe unajua yenyewe ngumu hii.
Ndio.
Ananipangaje? Ananiambia baridi, wewe utaniwekea cha kwangu kama vipi usifunye, nisubiri mpaka nirudi tuje kufunya wote. Kaona mbona anataka kunichanganya huyu? Ila nikasema hamna noma, baridi. Akasepa. Baada ya mishale miwili mitatu mshikaji wangu ananitimbia na demu.
Ha! Kwa mjomba amekuja leo. Na leo hiyo hiyo amebeba mwanamke anamleta chumbani kwako wewe.
Yaani kabisa.
Unajua kwa hilo swala lakini alilotumia mjomba sio sahihi. Yaani kaja leo leo hii na leo hii anakuja kukuletea mwanamke ndani. Wakati anajua kabisa chumba chenyewe ni kimoja. Alafu hapo hapo anakuja kuleta mwanamke. Inakuwaje?
Yaani hiyo yote 9 10 sasa. Baada ya kufika mimi nikashukuru nini, nikamwambia mjomba, yani umefanya vizuri sana kuja kunitembelea hapa. Yaani umefanya kitu kizuri no, kinoma noma. Ananipangaje mshikaji wangu? Ananiambia hajaja kutembea, yani ndo kaja mazima yani.
Ai.
Kashabeba na mifuko yake nini ya nguo nini. Yaani tunaishiishi vipi sasa pale kwenye geto moja rafiki yangu eh? Uone kama mizinguo hiyo. Yaani kanichanganya kinoma yani.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kitu kimoja tu, jaribu kwanza kumvumilia. Inawezekana labda amekutania tu. Inawezekana kaka labda siku mbili, siku tatu, ndio hivyo. Wewe jaribu tu kumvumilia, tutasikilizia. Akishakuwa anaendelea kukaa hapo hapo na anaendelea kufanya vitu vyake hivyo, tutajua tufanyeje. Wewe utanifuata, utaniambia, tutajua sisi tufanye nini.
Baridi mwanangu. Yaani mimi nitavumilia vumilia kama ulivyoniambia nini, niangalie mambo yanaendaje au sio?
Ndio. Sawa, hamna shida. Basi mimi nimekuelewa.
Hamna noma.
Acha kwanza mimi nipumzike, unajua jana nimechoka sana.
Eh.
Basi baadaye kama vipi tutaonana.
Baridi hamna noma mwanangu.
Ah, poa, hamna shida.
Poa.
Mjomba.
Ah, mjomba.
Kwema vipi?
Nipo za asubuhi.
Kwema.
Namkaji.
Salama tu. Mjomba. Mjomba umepauka. Haya, ulala wapi mjomba?
Hivi mjomba, hicho unachoniuliza unaniuliza kihaki au unanikejeli?
Ah, mjomba. Kwani mimi si mjomba wako sasa na mama yako? Kuna ubaya kukuuliza? Eh? Mjomba simama jamani. Mimi nimekuuliza. Eh? Kama mjomba wangu mimi nijue. Hapa wapi mjomba? Umepauka, umepauka. Unaona kabaridi kama kupiga. Mjomba naye.
Baridi, huyo demu yupo ndani au katoka?
Yule demu ameshaondoka. Sawa.
Humu ndani kuna nyiu, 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 nyiu. Mjomba. Sasa usiongee kwa nguvu. Unaelewa mjomba? Eh? Yaani mjomba alikuwa ndani huku. Hata ungekuwa ndio mimi. Ah, udenda ungekutoka mjomba. Mashallah. Uko vizuri, uko vizuri. Mjomba wangu anakuambia kwa sababu wewe sinajua mjomba wangu eh. Wewe mjomba wangu sana. Mjomba kisiki naye. Sasa mjomba, mimi sina kitu ujue. Kama unavyoona afu na huyu demu leo kasema aondoke na hapa kesho.
Eh?
Ndio. Kwa mjomba mimi nakutegemea masuala fulani unajua.
Sasa mjomba unafeli kipengele hapo hicho. Wewe mwenyewe unaniona mimi mfua nipo tu sina kazi yote hapa kitaani. Alafu unataka pesa, mimi pesa nitolea wapi sasa hiyo ya kula?
Mjomba, hebu acha kwa masuala yako bwana wewe. Sawa, hivi angekuwa mwalimu dadako, mwalimu dadangu ungemwaza na njaa wewe? Au mamako angekuwa ungemwaza na njaa wewe? Eh? Sasa mimi sasa na mama yako. Ukitaka upate radhi wewe mtoto wewe, ni lazi na njaa uone. Ni lazi. Ni lazi na njaa uone. Alafu ndio utakuja kujua kama mjomba naye mama. Sawa?
Baridi.
Fanya unataka kufanya. Mjomba. Mjomba nani? Vitu vyako. Sio hivyo bwana mjomba eh? Hakikisha bwana leo jioni ili kunaeleweka. Kubali mjomba wangu wewe. Ah, kisiki. Naye.
Baridi mjomba. Ila mjomba nini? Kila siku na kauli yangu moja ambayo napenda kuisema. Kama hujajipanga usikurupuke kuja mjini. Yaani usije mjini.
Nimezunguka sijaona kama we, na nitabembeleza kipenzi unielewe. Nimetoka mimi na wewe.
Ah, njiwa.
Oh, niambie rafiki yangu.
Ah, fresh tu mwanangu.
Ah, karibu.
Ah, mwanangu jao.
Yawe nini?
Yaani kama jua la utosi ndio linaniwakia mimi yani. Yaani hapo unaponiona sisomi kabisa alama za nyakati mshikaji wangu.
Sasa mwanangu kila siku jao. Kila siku ukija jao. Hebu niambie kwanza.
Yaani nimefika nyumbani
Ndio.
namkuta mjomba ananipangilia masuala ya demu wake, sijui kuna demu ambaye amekuja kulala yani usiku wa leo yani.
Ah.
Achana na yule niliyokuja mwanzo kwa kucheki, yule kashamsepesha.
Ndio.
Yaani kuna demu ambaye amekuja saa hizi analala pale pale magetoni. Yaani ananichanganya kabisa, afu ananipangilia masuala sijui ya kula, sijui anataka nimfanyie mazingira fulani hivi ya kula yani.
Sasa kwa hiyo msosi hela utafute wewe, ale yeye, si ndio maana yake?
Yaani ndio hivyo yani.
Sasa je, mimi nauliza kitu kimoja Kisiki. Sasa je, uwe mjomba wako au wanawake hawalipi? Au yeye kula hali au hiyo kazi anafanya bila kula kweli? Eh? Mbona anafanya vitu kama hivyo mjomba wako?
Yaani mwanangu njiwa upande wako yani mimi ndo siuelewi yani. Alafu sitaki hata kuujaji sana yani kwa sababu mambo ananifanyia tu peke yake. Yaani ananichosha akili yani.
Huo mjomba wako mimi naona mjomba wako itakuwa ana matatizo ya kiakili. Sio bure.
Sasa mimi mwanangu hapa nimekuja kama unavyonijua mshikaji wako. Yaani nimepalala, sina kitu mfukoni yani.
Ndio.
Hali ngumu mwanangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina shida nisaidie chochote kitu nini nikawapatie kule yani.
Yaani hilo swala unajua, yaani Kisiki mimi nakusaidia kutokana na wewe ni rafiki yangu, najua una shida. Lakini kama angekuwa wewe mjomba wako mimi nisingemsaidia. Mjomba wako mimi naona akili yana. Basi hilo halina shida rafiki yangu. Mimi hapa na shilingi 1000 hapa nitaka niende pale maskani nikaangalie angalie mazingira yangu ya dawa.
Baridi.
Ila kwa vile ni rafiki yangu, hii hapa shika 1000 itakusaidia. Kafanya mazingira ya msosi alafu baadaye uje.
Baridi mwanangu, dua nini?
Hamna noma ile ile. Haipingi.
Poa mwanangu, kidampani.
Poa poa. Kwa mwanangu mjomba jao kabisa. Mjomba na bwana, leta mademu huku kula hali. Huyo kijana ana nguvu kweli.
Oya mjomba. Oya mkodi. Oya mwanangu mwenyewe mjomba.
Ah, oh.
Oya vipi wewe babu?
Ah.
La usingizi mjomba nini?
Mjomba, asikudanganye mtu. Hizi kazi zingine mjomba unafanya hizi bila kula hizi. Unaweza kujikuta unakufa mjomba.
Hebu tuachane na hayo mada. Sasa mjomba, unasikia? Mimi nimeshaenda kuhangaika hangaika huko nini? Nimefanikiwa, hela hii hapa hii. Kwa hiyo utafanya mazingira nini? Kama demu wako atafika baridi.
Mjomba. Buku.
Eh, ndio.
Watu wawili.
Ndio mjomba.
Nakuuliza Kisiki mwanangu, una akili? Kisiki sinaongea nawe mwanangu, una akili wewe timamu kabisa?
Ndio mjomba.
Kwa hiyo mimi jero naye shangazi yako jero.
Yaani mjomba hapo ukimpa huyo demu huyo anaenda kununua kila kitu anakuletea. Yaani hao mademu wanajua vitu vya kununua. Yaani akienda kununua vitu utakuta manyanya, madagaa, nini kila kitu vinakuwepo.
Kweli?
Wewe mpe tu huyo demu akanunue.
Kweli nimeamini. Leo ndo nimeamini. Wewe una roho mbaya. Yaani kama wewe sio mwanga mchawi. Eh, kweli? Yaani kama wewe sio mwanga wewe basi wewe mchawi. Wewe Kisiki kunipa mimi jero, kunipa mimi buku. Hivi marehemu dada yangu angekuwa ungempa buku hii? Kweli? Mjomba.
Sasa mjomba, mimi ndo nimejaliwa hiyo hapo. Mimi leo najua tu mwanao sina kazi, sina kitu chochote hapa.
Yaani kweli naamini kuzaa sasa na kubeti hapa ni chabeti. Yaani Kisiki wewe una roho mbaya, wewe mwanga, wewe mtoto mchawi. Yaani wewe mchawi. Yaani zaidi kabisa unaonyesha wewe mchawi. Mama leo dada yangu alipokufa kwa kuachia nyumba nyingi tu. Umeuza kwa baki na kibanda. Mbaki na kibanda. Eh?
Baridi hizo mali zangu.
Sasa ndio mali zako, hizo hela chukua.
Sasa nitatumia na nani?
Na tutumie wote, tutumie wote.
Nimetumia. Nishazimaliza sasa.
Karibu mmoja yeye kenge. Wewe. Kwanza kafupi. Kana roho mbaya. Kabaya. Shenzi mmoja wewe. Wewe ukunipa mimi buku, buku, buku. Tena toka hapo. Toka, mwangalie. Sisi kwetu wote weusi. Peke yako mweupe tu kutoka wapi mshenzi wewe? Marehemu dada yangu atakuwa akabadilishwa mtoto wewe. Kidogo mmoja.
Kisiki. Mzima? Mzima kwema? Kwema. Mjomba wako yupo? Kwa nini tena umelala wapi? Nimelala kwangu. Ndio yupo. Basi salimie. Sawa. Ah, mjomba.
Ankoli Kisiki.
Naona umetulia hapo mwenyewe.
Nakula upepo tu hapa.
Wa mjini au sio? Sasa mjomba. Mjomba, kuna mtu nimekutana naye nikanishangaza kinoma yani.
Ndiyo mjomba na mapembe hapo.
Hamna, ana mapembe yani kutokana na lile swali aliloniuliza lile.
Mjomba, swali gani tena?
Kwanza ngoja mjomba, hebu niambie. Wewe mjomba, kwani jana ulilala na nani?
Mjomba, swali gani unataka kuniuliza mjomba wangu eh? Swali gani unaniuliza mjomba? Ni maana shangazi yako yule rangi ya mtume. Mashaallah. Mjomba wako anajua kuchagua.
Kwani unampaga nini yani?
Sasa hapo mpo haya maswali gani unaanza kuuliza? Maana maandiko yanasema hivi. Ili jenga nyumba weke na milango. Maana mengine ya ndani, sio kila mtu ajue.
Sawa. Na ukifika umri wako utajua.
Sasa mjomba wewe muongo muongo, kumbe nishakusoma wewe mjomba muongo muongo sana. Mimi yule demu mjomba nimekutana naye njiani. Akaniulizia mjomba wako yupo? Mimi nikampangilia yupo, lakini nikamuuliza swali. Wewe unaniuliza hivyo kwani wewe jana umelala wapi? Akanipanga kwamba amelala nyumbani kwake. Sasa kumbe wewe mjomba muongo, hapa ulilala na mtu mwingine wewe mjomba.
Mjomba naye bwana, mjomba naye mdadisi. Yaani ungesoma mjomba sasa uko yaani ushakuwa mwanasayansi. Mjomba mbona wako wengi? Yaani si mjomba kwa sababu wewe upo hapa. Na hii haipingwi kama sheria kama wanavyosemaga wenyewe unini? Ugali sio ugali.
Bampani yani.
Vibampani yani haipingwi. Kwa hiyo mjomba wako wengi. Yuko wengine wadogo wadogo, bibiti mwali mwali kama wewe yani.
Ah.
Bado bibichi. Sio mjomba. Mahawa wengi wanasema hivi. Yaani kipindi tunasubiri yembe lidondoke, wenzio wanarubagia na chumvi. Wanaweka kidogo wanapulizia wanakula.
Sasa mjomba anapochukua watoto kama mimi si watoto.
Ah. Mpo naye bwana eh. Shaanza maswali yake. Mbona hata maswali yako mengi bwana, maswali kama hayo mengi mengi bwana nao bwana mpo wangu. Sawa?
Ila mjomba nini? Kiachana naye bwana mjomba, kuna swala mimi hapa yani linanikosesha amani yani, sisomi somi yani alipo sawa yani. Kwa hivyo kuna jambo hapa nini yani linaloendelea sio fresh.
Kipi ndio mjomba wangu?
Kwa mjomba ulipokuja hapa nikakupangilia kwamba geto lenyewe ndio hili tu hapa. Mimi nalala na wewe unalala humu, kutokana na wewe umenisema sema na wewe ndio mzazi wangu, mimi nikaona baridi tutalitumia wote hili geto. Lakini sasa naona wameniletea mambo miyeyusho, unatimba na mademu zako yani mchana usiku nalala humo humo sana, kwa sina amani na hili geto yani hivyo yani.
Ushaanza
Sio nishaanza mjomba, nakupangilia.
eh? Yaani wewe upendage amani, si ndio? Unataka iwe kama Todo, iwe kama Pakistani hivi au kama Israeli, ndio wote mabomu yanalipuka, si ndio? Eh? Yaani ukikuta mimi nimekaa nimetulia unaona kama mimi mjinga unanichokonoa tu. Wewe unaona mimi sina maana, sina akili. Eh? Sasa mjomba, sasa wewe kama umechoka, wewe kapumzike, sawa? Maana naona wewe una akili. Wewe utamani kukaa na mimi kuzungumza na mimi utamani. Yaani unaonekana wewe mimi ninapokaa mimi una usikila, usikila. Yaani usikila. Yaani wewe kisiki wewe.
Yaani sikukei mjomba, ila nini? Wewe
Acha masuala yako bwana. Na maneno mengi. Unaongea. Pumbavu. Unakuta nimekaa nimetulia tu. Umeanza kuchukua chukua haya ongea. Kaa hapo ongea ukiona umechoka. Kama unataka kupumzika kama unavyosema nataka kupumzika.
kwa hiyo uji na demu leo au baridi mjomba, ila jau. Wote ndio kweli mshikaji wangu, muda wote mademu, muda wote mademu. Na sasa sielewi anaishi vipi jamaa wangu mjini hapa. Shauri yako.
Sasa njiwa. Bwana sikia nikwambie. Mimi bwana hapa nina mambo mengi hapo kwenye moyo wangu nataka nikwambie kijana wangu, sawa? Moja wapo nataka nikwambie kuhusu huyu rafiki yako. Kisiki ana hofu na mimi, ana hofu na mimi. Sasa nataka nitoe hofu kabisa mwanangu, yaani nitoe hofu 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 hofu. Katika hilo, huyo Kisiki tangu amezaliwa hakuwahi kulelewa na mama yake. Mimi ndo nimemlea, tena nimemlea peke yangu.
Alinielekeza kwa kama wewe ndio umemlea mpaka leo hii amekuwa amehamia huku mjini, tumejuana, ila wewe ndio umemlea.
Sawa. Sasa Kisiki kwa sababu hakuwahi kukaa na mama, mimi nataka nioe. Na nikishaoa, sawa, ili apate shangazi wa kumwelekeza masuala mengine ya kisichana ili ajue anaishije kama msichana. Hilo ndo wazo langu. Na hayo ndo maamuzi yangu. Sababu kuna mwanamke nimemwona, mashallah, ana rangi fulani hivi, rangi ya mtume.
Lakini mjomba, unajua hilo swala mimi mjomba naona kama unakurupuka hivi.
Kivipi tena?
Sasa wewe mjomba umekuja hapa mjini, alafu leo hii unataka kutangaza ndoa, unaoa, hauna kazi hapo ulipo, hauna sehemu ya kukaa, unaoaje sasa mjomba?
Njiwa, kazi achana nao. Mali za marehemu dada yangu zipo, sisi tunatumia tu. Eh? Sisi tunatumia. Na sehemu ya kukaa au sehemu ya kuishi, mtaishi naye humu humu ndani. Kwenye ghetto wenyewe mnaita. Humu humu ndani mtaishi naye.
Na wewe mwanao Kisiki je, ataishi wapi?
Kuhusu Kisiki, ondoa hofu. Mimi Kisiki kuna sehemu tayari nishamwandalia. Ni sehemu ambayo nampeleka atakaa kwa amani kabisa.
Tena kwa utulivu, wala bila shida yoyote wala mgogoro yoyote. Kwa hiyo Kisiki sema kukaa napo.
Lakini mimi mjomba naona hilo sawa kama unakurupuka. Ungetafuta njia sahihi ya kufanya.
Njiwa, hiyo mimi ya kuepuka mwanangu. Hilo mimi nalifanya nalijua mwanzo wake na mwisho wake. Kwa hiyo sio na hofu sana. Sasa niko nikajipumzishe kidogo.
Hamna shida mjomba. Hamna shida. Wewe nenda kupumzika.
Lakini Kisiki kama Kisiki sehemu ya kukaa kwa amani nishatengeneza na nishajua wapi nampeleka.
Hamna shida mjomba.
Sio na shida.
Hamna shida mjomba.
Haya bwana.
Ah mjomba, hamna noma. Hey.
Ankoli.
Mjomba.
Niambie. Nakuona umetulia mwenyewe, umetulia.
Yaani ninashukuru leo kidogo nina amani yani hapa magetoni yani.
Amani gani tena mjomba?
Kama hivi nashinda nyumbani nini?
Kwa mashua umefua mjomba.
Ah, mimi fresh kila kitu nishakimaliza.
Mimi ndio ninachokubali mjomba wangu. Yaani hapa dada, Kaniachia mtoto. Maana yaani dada kuniachia mtoto kama wewe kisiki cha mpingo najivunia. Maana mtoto una akili wewe.
Yaani sema tu wewe mwenyewe yani unataka kunisemea mimi vizuri.
Ah, mjomba. Mjomba tuachane naye. Mimi kuna jambo nataka kuambia mjomba wangu.
Baridi.
Lakini naomba sisi tugombana.
Na baridi tu.
Wewe nakujua tatizo. Yaani wewe unapenda mimi mjomba wako mdogo. Sasa kwa hili naomba tusigombane.
Baridi.
Hey, mama mjomba mimi nimezurura, nimetembea, nimeamua kutulia. Sasa nimeamua nataka nioe mwanamke huyu.
Mmoja yani.
Na kwa mwanamke mmoja mjomba wangu.
Fresh tu mbona mjomba hapo. Bila mfano.
Ugali ugali. Haipingwi. Sasa mjomba, kikubwa nachokuomba nachokitaka kutoka kwako, naomba unipishe ule chumba.
Eh?
Unashangaa nini?
Yaani mjomba unataka kuoa afu mimi nikupishia kwenye geto langu yani hapa.
Hujasikia? Hujasikia mjomba? Hiyo ndio jibu, piga mstari. Mimi nataka nioe. Na nataka chumba hiki nitumie, nipishe kwenye chumba. Sawa?
Sasa wewe mjomba, wakati mimi nakuachia hili geto, mimi naenda kuishi wapi?
Wewe kupanga mjomba wangu.
Pesa utanipa wewe?
Ah, mjomba wewe mtu mkubwa bwana. Wewe tunaenda bwana kwa rafiki zako kupumzika wewe. Eh? Wewe na marafiki zako na kupumzika, na masela zako na kupumzika, sio na nini na kupumzika. Utaenda huko kupumzika.
Sasa mimi mjomba anapokuambia mimi naenda kwa masela zangu kujipumzisha, mimi naenda kupumzika tu pale. Bila mida nini mimi narudi hapo pa magetoni kwangu. Sasa mimi niende kule naenda kukaa vipi yani?
Huko utapumzika kwa muda, ukipata pesa utaenda kupanga. Sawa mjomba?
Sasa mimi napataje hela wakati mimi nishakwambia mimi sina kazi mjomba, mbona unazingua kipengele hicho mjomba eh?
Sikia nakwambia, sawa? Umesikia wewe Kisiki? Mimi ni mjomba wako na nimeamua. Nataka nioe. Utake usitake utanipisha ndani. Sawa? Yaani nishakwambia. Yaani ni sheria kama unaposemaga na ipingwi. Mimi ndio nishaongea kama mjomba wako. Haya yote unataka wewe kwa tamaa zako. Dada yangu alipokufa kaacha vijumba vingi, mbona ungeviacha hata hivi tunapata shida? Ungeviacha bila kujuta tunapata shida hapa.
Sasa mjomba wewe masuala ya kusema eti ulisi, ule ni ulisi wa kwangu mimi, wewe ukuhusu. Nasi una mali zako kwa vijijini, kauza maeneo yako basi je kununua mjini.
Shut up huko. Mimi mjomba wako ningekuwa na tamaa ungevikuta hivi. Wewe marehemu dada yangu anakufa kanaacha vitu vyote huko mdogo mdogo wewe. Mimi ndio nimekutunzia mjinga mmoja wewe. Sasa nakwambiaje nikiwa kama mjomba nishasema. Utake usitake mimi naona utanipisha huko ndani. Shenzi wewe. Hebu toka hapa nipige mlangoni hapo. Baba.
Baridi. Yaani mwanangu njiwa. Yaani hapa nilipo sielewi kitu, yaani nishapalala mwanangu yani.
Umepalala nini sasa?
Yaani ninavyokwambia, yaani kama damu inanichemka ile kinoma noma. Mjomba sasa anataka kunizingua, anataka kunipanda panda kichwani nini? Eti anakuja ananipangia mazingira yake, mazingira sio. Eti anataka kuoa afu demu wake aje kuishi pale getoni.
Ah.
Hata naishije pale magetoni wakati mimi mwenyewe ndo chumba changu kile kile, yani nikae mimi yeye mpaka na demu wake tunaishi vipi pale?
Kwa hiyo unataka tufanyeje labda?
Yaani mwanangu kuna bonge la issue. Yaani kama ile dada ilikuwa inachemka chai ipo tayari nataka nitekeleze sasa. Ila mimi nataka hapo nini? Unipange upo tayari tuifanye issue wote pamoja au inakuwaje yani?
Unajua, sikiliza, mipango iko tayari, ila sasa sijajua nataka tufanye mpango gani.
Sasa Lazima ujue hiyo issue. Yaani wewe wa kunipanga tu bwana baridi. Mengine tunatekeleza tu fresh, hamna noma wala nini.
Baridi hamna shida.
Baridi, kachukua vile dio ndani.
Ngoja basi mimi.
Okay. Wapi mkwe meneja Mama Tausi? Nikiwa mimi hapa Dadi Hicho. Nifanye mziki gani nami niweze kutamba? Okay. Nasikia Imbe singeli ni wakamate madanga.
Wewe Kisiki. Kisiki.
Mtani nafanya nguvu kama baridi kupanda.
Wewe Kisiki.
Imbe singeli ndio mziki wa ukweli.
Kisiki.
Au nifanye kama
Wewe Kisiki.
okay. Kila kona ninayopita mtani nitambe
Ndio kae kwanza hapa mziki mkubwa huo
au nifanye muziki
Ana adabu mtoto huyu. Kisiki. Yaani mali lete maneno mamake kwa na wewe na mambo na ubani.
na kila
Bwana kabisa adabu hana kabisa. Eh?
mic iwe moja, na kila moja nataka kuwa soja mdogo na jiko.
Ndugu yangu. Lakini
Ah, mjomba.
ah?
Naona usharudi.
Ah. Sasa mjomba muda wote nakuita usikia.
Ah, nilikuwa sikusikii. Unajua tunafanya kuna mambo ya nini ya kurekebisha koo, unajua?
Ah. Na wewe mwanaume.
Eh, huyu bwana mjua, si mshikaji wangu huyu.
Mjomba umekuja muda sana nini mjomba?
Mshikaji wako eh? Hamna mjomba, sija muda.
Ah?
Ndio huu muda huu sasa ndio umefika sasa hivi.
Hamna shida. Basi hamna shida mjomba.
Ndio mwachia sisi. Tena nimeingia. Jamani, mashallah. Wewe. Sasa wewe kuifanya kimbelembele wewe kurudi. Uchelewe kurudi sawa?
Ah, nasikia mshikaji wangu. Yaani hao wanaita mazingira sio au sio? Cha kufanya hapa. Hilo shuka lazima watalitumia. Watalichukua tena kulalia. Chukua upupu pale tujifuatilie. Nenda kachukue pale tujifuatilie.
Baridi hamna shida.
Wewe. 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 Yaani
Wewe si mshuka wako ule. Haujakuwa vizuri.
Kisiki.
Wewe mshuka umekuwa vibaya mpaka mwenyewe na watu.
Huyu Kisiki huyu mimi kwangu kimefua mimi nimeandika.
Ngoja vizuri.
Yaani huyu mtoto huyu Kisiki Kisiki. Marehemu dada, usio uchukua tu mwanangu ukaondoka naye huko. Kisiki. Huyu kisiki tu. Mimi chunga nimekuwa nimeandika.
Moja ilikuwa vizuri.
Huu pupu. Mimi natoka shamba na ujua. Yaani bora kama mdada kama makaburi ndio yanapigwa ziada. Wangechukua kutoka kae naye huko. Mtoto ana adabu huyu. Mimi nishindwa kupiga kazi huko. Kisiki.
Mwanangu leo, yaani leo umenifurahisha sana. Yaani leo nimefurahi sana. So lazima tutumie njia hii. Na bila kutumia njia hii hawezi akahama. Kwa sababu haiwezekani mtu akawa anatoka tu kwa kurupu anakuja kwenye chumba chako wewe anakuletea utawala, anakuletea wanawake, lazima ahame.
Umeona?
Mimi nimefurahi sana. Yaani hujaifanya leo vizuri sana.
Yaani unajua nini mwanangu Njiwa? Yaani katika mipango yangu ndo kwanza nimeanza yani. Nani nina mipango mingi. Yaani kama ganda ndo kwanza ganda la nje.
Ndio kabisa.
Kurasa ya kwanza bado mwanangu yani.
Fresh, yaani mimi nimefurahi kwa sababu wewe ulikuwa unanungunika bure, dawa yake ndio hiyo. Umkomesha.
Sasa ngoja tusubirie majibu ya namba 2 na
Lazima atakubali tuna yaani asipohama mwaka huu. Sijui kwa sababu haiwezekani afanye vitu kama hivi. Twende ndani rafiki yangu.
baridi mwanangu.
Eh bwana.
Yaani mbona anafanya mambo sio kabisa yani. Yaani tunatafuta mimi nahangaika, na chakula pako akipika wanakula chote. Sasa mazingira gani kama haya eh? Yaani anashindwa kunionea huruma. Anabeba beba mademu zake wanakuja hapa, mademu zake wana njaa njaa nini wanawaleta hapa wanakuja kupiga msosi, alafu nataka kuniwekea waniwekee. Ina maana gani sasa? Yaani anashindwa kunionea huruma. Mimi nafanya kazi gani? Anitegemee mimi kila kitu. Alafu anashindwa kuniwekea chakula. Haya mazingira gani sasa tunaleteana haya? Hizi zingine dharau. Ila baridi. Shapata wazo. Watu wanajifanya wajanja wanakula kula tu bila kuniwekea baridi. Sasa hapa ngoja nikakate gogo na wawekea bonge la gogo. Watu wanajifanya wao washenzi baridi. Sasa kuone. Wao na mimi nani mjanja? Maana watu wanashindwa kunionea huruma, hawaweki chakula. Ili buku langu naenda kula chakula kwa mama mtilie. Hapo wao. Chakula magogo sasa hivi.
Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo. Kisiki. Kisiki kunatia mimi mavi kweli Kisiki? Kisiki mwanangu, wewe kunatia mimi mavi kwenye poti? Dada. Marehemu dada yangu uko wapi? Eh? Hebu tazama anachonifanyia mwanao, tazama. Mimi Kisiki kunatia mavi mimi? Mimi? Kweli? Yaani leo najuta. Dada wetu ndio yule niambia nimtunze mwanao. Eh? Dada wetu ndio niambia nimwangalie mwanao. Dada wetu ndio niambia Kisiki nihakikishe nimemkuta katika maadili yalikuwa mema. Mtazama anachonifanyia leo. Kwa kuelekea mimi mavi kwenye mapoti mimi. Yaani bora mara 10 mwanangu angeniambia anko sikutaki ondoka. Eh? Anabadilisha. Na ningekuwa nimekuja na mgeni ndio nimeshaibika kabisa. Kisiki. Nimechezea mavi kwa mdogo na sasa hivi nishakuwa mtu mzima bado naendelea kuelekea mavi niendelee kuchezea kweli? Mwanangu Kisiki, Kisiki mwanangu, utapata radhi wewe Kisiki mwanangu, wewe Kisiki wewe. Haya, angalia dada. Kama huko ulipokuwa unaona, angalia kitu anaponifanyia mwanangu. Angalia dada yangu, angalia. Na mimi na wewe tulizaliwa wawili tu. Leo ndo nimebaki mimi kama jicho la pekee, kama mama yake wa pekee. Haitakuwa anaangalia, lakini angalia anachonifanyia. Angalia. Kweli nimeamini. Kweli nimeamini. Akufukuzana kwa bitoka. Sasa nitafanya nini kwa maji, kwa maji. Ujanja wote. Chope wangu.
Hey, wow.
Hey. Ya. Hey, mashallah, chope changu mwenyewe. Jamani. Katoto kanang'aa haka kazuri mpaka naumwa. Haya, unafanya nini tena mpenzi wangu?
Mimi napika maji na chakula tule.
Haya kwa chakula umepika saa ngapi?
Katika kisiki.
Umemkuta Kisiki kwa macho yako anasonga ugali.
Nimefika hapa nimekuta anasonga ugali.
Haya, kaleta ugali. Maana nianze kunywa maji kwanza, niyapake kabisa tumboni alafu ndio nianze kung'ata na ninawe.
Hapa nataka ule mpenzi wangu ushi.
We. Ah, to.
Kwani vipi?
Sogeza poti kule nikwambia, sogeza. Sogeza. Unasikia msiki?
Kwani
Sogeza poti pembeni. Tusibishane sasa. Tunda. Tunda tusibishane. Sogeza poti pembeni.
umefanyaje mpenzi wangu?
Sogeza poti pembeni baba.
Mpenzi wangu vipi kwani?
Alafu wewe unajifanya mbishi wewe. Wewe. Toka sogeza huko. Wewe.
Kwani kuna nini mbona sikuelewi?
Sogeza chini ya mkeka. Chini ya mkeka mpaka malaika hayo watashindwa kuingia huko ndani. Toa. Mpaka kwa chini ya mkeka.
Mpenzi wangu niambie. Unajua mimi nimekuta kisiki anapika. Kwani kuna nini?
Lile poti umekuta ndani. Kisiki ka ndani.
Ndio.
Mama yangu. Yesu arudi tu dunia ishe. Ha!
Kwani mbona hivyo tunachifuana?
Na kuchukua wapi mle kuna mavi mle? Mle mavi Kisiki kaweka mavi mle.
Hasa ilikuwaje kisiki mpaka kakamata kwenye hotpot?
Nimemkuta kisiki kasoma kule mavya ametoka wapi?
We! Kwa macho yangu mimi nimeona ile. Nimetoka safari zangu narudi na kutafuta ndani napumua na kuta maji mle. Na nimeenda kumtafuta Kisiki ili aje kutoa mavi yake na sijampata. Sasa Kisiki huyu, yaani marehemu dada yangu mimi angekuwa ananiona mimi. Yaani huko kusuma kaburi ya kupanga huko hamna huko. Nikamchukua naye nikampangia kaburi yake akae huko huko. Mama. Yaani mimi naona hapa maeneo haya. Kwanza ukifika wenyewe ufue huko. Unashusha kutoka maji. Yaani maji yanaoga kama ya walimu.
Makubwa.
Toa huko.
Kuza wabegi.
Yaani Kisiki ukizubaa tu. Toa hayo tu. Yaani mtoto ananifanya mwache, anijui.
Nibadilisha wapi?
Mimi anijui. Huyu mimi anijui. Nitakapokuja kumfanyia huyu. Nitakapokuja kumfanyia marehemu dada yangu mimi ataniona mbaya. Nakwambiaje? Marehemu dada yangu mimi ataniona mbaya. Sio marehemu tu dada yangu, hadi jamii nzima ataniona mimi mbaya. Kitu cha kuelekea mavi mshenzi huyu. Nimshike mavi yake alipokuwa mdogo, nimechezea alipokuwa mdogo, nimechezea. Hata hivi nakuja kwa wachezaji kama mtu mzima. Shenzi. Huyu Kisiki huyu hata kinyongo kimeisha. Ha! Kisiki mwanangu, Kisiki.
Sasa huyu mjomba naona anataka kunipanda kichwani, yani kidesign fulani. Sasa naona kashani sawa, yani kachukua kukalili mambo, yani kipindi kile nilipokuwa dogo dogo nini anitanika tanika vikwaja na kunitawaza sijui nini sijui eti mama yako sijui kaburi, yani siogopi. Hapa cha msingi hapa yangu moja. Yaani hapa namfanyia vituko mpaka aacha mipango yake. Kama vipi akatafuta tu geto lingine, lakini sio kuniletea demu eti alikukaa hapa afu mimi nitoke naenda kukaa wapi yani. Sidharau hizo. Alafu mimi nasikia tu watu wanasema kwamba kuna watu wazima wanadharau watoto nini nini mazingira fulani. Mimi nikajua watoto ndo majeuri. Kumbe watu wazima wenyewe yani akili zao hazipandishi vizuri mnara yani. Kakaa huko kawaza tu. Maana kuna mjini, kuna kisiki huko mjini, ngoja niende. Yaani amekurupuka. Mjini usije usiokuwa na malengo. Yaani mjini usije kabisa kama huna mipango. Hata baba zima ila mibevu kibao. Anakuja kuishi geto moja na mwanae wa kike jamani, wewe sibange hizi jamani. Na yule mtoto anavuta bange. Yaani wewe mimi sijaenda tu kumchungulia yule chooni, yule anavuta bange, bange yake chooni, yaani kiza zake zile bange za chooni. Shamuona mimi. Ila bali mipango yangu ipo pale pale. Hata yaani ataishiwa mwenyewe malengo yake, tulia. Chungulia kitu gani. Yule mzee anaogopa kweli. Yaani hadi mimi ananiogopa kudadeki kaoga kama nini. Yaani mwaka huu woi. Wewe unataka uone tembea kwenye geto langu kasema nani? Yaani woi. Takaa hivi hivi kudadeki. Yaani mimi kwenye geto langu ulete demo lako sio kweli mambo hayo. Rudi tena.
Hivi yani naona ni macho yangu au kwani nimemkosea nini huyu mtoto? Kumlea kote kule bado anaona mimi mjinga, anaona mimi mpumbavu. Kweli? Eti jamani. Kwa nini kutaka kuoa ndo kuna kosa?
Kuna ubaya mimi ankoli nikaoa nikamletea shangazi yake? Kisiki mwanangu. Eh? Umesahau wema wangu kweli kabisa leo umesahau? Au ndo mla kundi anasahau ila kwa maganda asahau ndo haya? Yaani bado nashangaa sana. Na mengi sana ambayo bado najiuliza lakini sina majibu. Au mwanangu kuna sehemu nitakuwa nimemkosea tu. Eh? Mwanangu kuna sehemu nitakuwa labda nimemkosea. Haiwezekani, si kweli kabisa. Kwa nini anichukie bila sababu yoyote? Kwa nini anipendi bila sababu yoyote? Eh? Tangu nimekuja hapa siku ya kwanza kanifurahia, tumekaa kwa amani, lakini tangu siku zinazofuata zote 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 ni matatizo. Mara nakuta maji kwenye visado, mara si unakuta sio nini, mara si unakuta nini humu. Eh, jamani. Haya. Ngoja tuangalie kwanza. Kisiki mwanangu, kisiki. Kweli. Basi sawa.
Mjomba! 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 Sasa mjomba, mazingira gani hapo unayoleta mjomba eh? Ah. Kuna wakati wengine mjomba unazingua, lakini wanga nipangilia tu kama kuna mazingira fulani watu walikufanyia, mimi ningerekebisha leo hii. Mimi mwenyewe mbona naweza mjomba? Ah. Wewe mjomba unachukua tu hasira unaondoka ondoka, unaondokaje sasa? Unaondokaje mjomba eh? Wewe ungenipangilia tu kwamba kuna demu nini ulikuwa unataka kumwoa, kama ulikuwa unataka kuoa kweli, mimi mjomba ningekufanyia mipango. Eh, hata gato nikutafuta geto lingine hapa ningebaki mimi tu. Lakini sawa, baridi tu. Mjomba ulikurupuka. Jana ulikurupuka. Ungejipanga mjomba, maana bila kujipanga usije mjini. Baridi mjomba. Baridi hamna noma. Ila siku nyingine ukitaka kuja usikurupuke, jipange mjomba. Ila sio mazingira fresh yani. Ah. Mjomba. Mjomba. Ah. Mjomba umenitisha, unajua wewe.
Ah, usiongee sana. Mtu yote mimi najua. Ankoli huyo, ankoli mwenyewe.
Mjomba nilinyongea.
Kaa chini kwanza.
Jamani.
Anko wangu.
Niambie mjomba.
Ah. Anko.
Niambie.
Ah.
Yaani kweli wahenga wanasema kinywa cha mwerevu nena mema. Wakati ukifika kunena mema lazima uzungumze ya kuwa kweli. Maana haya maandiko yanasema siku zote msema kweli mpenzi wa Mungu.
Niambie mjomba, maana mjomba wewe una misemo mshikaji wangu yani wewe. Hebu nipangilie vizuri, sijakusoma yani hapa.
Mjomba bwana, kwanza mimi naomba unisamehe mimi. Unisamehe mimi mjomba wako, kama kuna sehemu ili kukwaza mjomba wangu unisamehe. Kwa sababu sio kama wakubwa nao hawakosei. Wakubwa nao muda mwingine wanakosea, ila jeuri yao tu ya kutaka kukubali kwa wao wanakosea. Sawa mjomba, mimi nimekuja. Sawa? Na kilichonirudisha hapa mjomba, mimi ni kuomba radhi. Kwa sababu mjomba, mimi ndio nitakuwa ni mfano wa kufundisha wewe mwanangu misingi iliyokuwa bora katika maisha. Na wazee siku zote wanasema kinywa cha mwerevu nena mema. Na vile vile haja ya muungwana ni vitendo, si maneno. Kwa kilichonirudisha hapa mjomba ni kuomba radhi. Maana wewe ni mwanangu. Nimeshindwa kukufanya uishi katika maadili ya kuwa mema. Maana nilikuwa mtu wa kuiga wanawake, leo huyu, kesho huyu, wa blue, wa njano, wa pinki, hadi pinki lotion nilikuwa naingiza ndani.
Ah?
Sasa mjomba, na kingine kilicholeta hapa mjomba, mimi sio kukaa mjini. Mimi nilikuwa najua tu kama mimi sitokaa mjini nitakuwa napita tu. Ila kilicholeta hapa mjomba ni mafao yangu. Na hapo napoongea mjomba, mafao mjomba yameshatoka na nimesha saini. Ila next week, wiki inayokuja wananiingiza kwenye akaunti.
Ah.
Kwa hiyo mjomba, mimi naona bwana hamna shida. Wala muda ukaa muda mwingi mimi hivi sina. Mimi ninachotakiwa kufanya mjomba, nitakuwa niondoke.
Ba.
Nirudi zangu nyumbani, kule kijijini nikatulie kwanza.
Baridi mjomba. Yaani mjomba kipengele chako hicho. Yaani mimi nimekusoma vibaya yani.
Sawa sawa mjomba.
Umeona eh? Sasa mjomba, ingawaje ulivyokuja nini kuna majaribio ya kunitest test nini, ila baridi tu. Ila kifupi si umeona mazingira tulikuwa tunaishi hapa nini kula, ulikuwa unaona yani. Sasa mimi naomba mjomba usishikwe tamani siku yoyote nini ukasema eti niende town kule, niende nikaishi kwa mjomba Kisiki. Mazingira yenyewe ndo kama haya hapa. Yaani mjini huku kunaitwa mjini mipango. Yaani jipange ndio uje mjini, la sivyo usije mjini. Lakini pia uko bushi unakokwenda huko, yaani waambie wabushi wote kwamba huku mjini maisha nganganga. Yaani kama vipi kwanza wajipange ndio waje mjini, lakini wasikurupuke. Mjini usije bila mipangilio.
Kweli mjomba, nimeamini.
Unaona? Eh.
Maisha tulikuwa tunaishi hapa, buku hapo wawili mjomba, buku hapo wawili, buku. Mjomba kweli mjini usije bila mipango. Mjini usije bila mipango. Mimi nitakuwa balozi mkubwa. Nitawaambia ndugu zako wote, wale wote wote wale wote wa kule, nitawaambia usikanyage mjini bila mipango.
Kabisa mjomba yani.
Bana mimi mjomba wangu, mtu wangu, mimi naona bwana sina mengi. Yaani hapo mimi nimeshamaliza hiyo.
Ah!
Yaani hapo mimi bye bye. Mjomba. Jamani. Nitakubisi.
Sawa mjomba, hata mimi nitakumisi yani.
Bwana mjomba. Kwa hiyo mimi
Eh.
nifanye mambo yangu nini?
Ngoja nikusaidie basi mizigo. Hapo na mizigo mingi wewe.
Kwa hiyo bwana mjomba niko mifuko ya rambo. Tena pia tena. Kwa kutoka hiyo nenda.